Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Je, ushawahi kumbana na ayari?
Sijui kama ni kitu ambao unakutana nacho kwa haraka haraka inapita.
Mtu mlaghai
ambaye anaweza kuiba ama kukupora kwa kitu yoyote chako.
Akatoroka akakosa kunilipa mpaka sasa.
Sisi kwetu Kimasai tunasema ni mtu kama olmokorai.
Ayari si ni wanasiasa waongo.
Mtu mdanganyifu.
Kama wanasiasa kutupatia manifesto yenye hayatekelezi.
Ayari ni bahati.
Ni mtu mdanganyifu.
Ushawahi kukumbana na ayari?
Ayari, ya.
Sielewi ayari ni nini.
Ayari si ni yayawi.
Hali ya anga. Mrembo mzuri, yani kipulupulu.
Kitu aina ya mnyama.
Venye unaweza kutana na kitu au ushtuke ama kupambana na mambo mazito.
Ayari ni hali ya mtu jinsi anavyoenda na maisha yake na jinsi anavyofikiria.
Kwa sasa ayari ni hali ya maisha vile inapeleka sisi, hasa mimi.
Tukienda hospitalini hakuna matibabu.
Ayari naona imetukumba, hata kwa soko hapa tupati chakula.
Ayari, watu wa Taita Taveta wananifurahisha kwa kusema kipulupulu hata pesa.
Kabisa. Lakini kuna tofauti ya kipulupulu na kipululu.
Tofauti ni nini?
Kipulupulu ni kitu ambacho kinakuja kama upepo hivi. Na vipululu ni wilderness. Yani ukisikia kama uko kwenye mwitu hivi, alafu kuna ndege wanaolia churi chui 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 chui. Unasema huko kuna vipululu, sauti za ndege mwituni. Ndio.
Haya, ayari ni nini?
Ayari ina maana nne, lakini tukisema zile maelezo ya kawaida ni mtu mwongo sana. Uongo, udanganyifu, uzandiki, utapeli, uzushi, alimradi vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Wapo watu ambao wana ayari. Alafu pia maana nyingine ya ayari ni kama kwenye nanga hivi, meli imeingia, maboti ama mashua, lakini kuna kamba ambayo inafunga ile nanga. Ile kamba yenye kufunga nanga isipelekwe na meli isipelekwe na maji, ndio inaitwa ayari. Labda pengine Munene amalizie nyingine.
Kwa kweli Bakari amefafanua vizuri, kwa sababu kwenye Kiingereza ukisikia mtu anaitwa imposter, huyo ni haswa. Na pia kwenye fasihi, zamani tukiwa na nyanya zetu wakati walipokuwa wanatusimulia hadithi, ukisikia amekutajia sungura ama mbweha, mara nyingi kuna wanyama ambao katika hadithi zetu walikuwa wanatumiwa kwa sababu walikuwa ni wajanja sana. Na mambo yao walikuwa wanayasuluhisha kwa ujanja. Na pia kobe. Na alafu kuna wale wanyama tu walikuwa wabaya, ni wakali, yani wafidhuli. Sasa wao walikuwa wanawekwa kwa sababu hawa wengine kwa ujanja wao ndio wanaweza kutatua.
Lakini kuna maana moja labda pengine tukiongezea tu, mmepewa kazi ya mjengo kwa mfano, ni kazi ya ujima, lakini mwenye nyumba amekuambia fanyeni haraka sana, hii nyumba naitaka next week. Alafu baada ya wiki ya pili nyumba inaanguka. Kwa hivyo kitendo cha kuharakishwa kukamilisha jambo ni ayari. Ndio.
Na pia kukosa thamani
kabisa, kitu ambacho hakina thamani yoyote, hakipendezi, kipo tu.
hakipendezi,
Ndio.
Hai. Nadhani ni wiki mbili zilizopita kulikuwa na huyu mbunge ambaye alikuwa ameshika ni mshale. Kisha wakati akiuinua kile kichwa kikaanguka. Hicho kichwa kichwa chaitwaje?
Kuna mkuki ambao alikuwa acheza nao. Kile kichwa kikaanguka. Kwa sababu kuna tofauti ya kichwa cha mkuki na cha mshale. Kimoja ni nyana na kingine ni kigumba.
Na pia hicho cha nyana pia ni kuna chumo. Kuna mkuki na chumo. Chumo ni pana, mkuki nyembamba kidogo. Ndio.
Kwa hivyo pale kwenye kwa mshale ndio nyana.
Ndio. Ni kigumba.
Ni kigumba.
Ndio maana hata Wadigo na watu wengine wanasema chigumba.
Basi.
Ndio.
Alafu pale kwenye mkuki ndio kile kichwa kinachoua. Ndio nyana.
Haya, nadhani pia wiki iliyopita kulikuwa na hizi taarifa kuhusiana na watu ambao wanatumia vipindi vya wengine bila idhini. Kwa Kiingereza tunasema content piracy. Kwa Kiswahili tutasemaje?
Hata mimi mashairi yangu yanafanyiwa hivyo sana.
Unawaona kwenye TikTok eh?
Kuna jamaa kwenye TikTok wanakula hela zangu polepole tu.
Na napenda sana Bakari alivyosema, kwa sababu Wakenya sisi kile tulicho Tabia tulionayo sana hasa kwenye hii mipira ya Arsenal, Man U, gharama iko juu sana kulipia vile vinaitwa visimbuzi vile. Sasa inabidi tunatafuta njia za mkato, na kuna watu pale ambao wanaonyesha mechi zile. Pili, sinema. Tatu, mziki. Sasa kule kumnyang'anya aliyefaa kulipwa ndio udanganyifu wa kuiba hati
Miliki.
Hati ama haki?
Haki miliki.
Haki miliki. Kwa sababu haki miliki ndio copyright.
Na mkiba mashairi yangu munilipelipe kidogo. Mashairi.
Oh, no, wanakupatia umaarufu eti.
Mukiba mashairi yangu muniulize ruhusa angalau.
Haya, hebu sasa tuangazie nipe nikupe. Sijui leo tuna nani ambaye amepiga simu. Brian, hujambo, watupigie kutoka wapi?
Hatujambo.
Ah, mko wengi. Haya, karibu karibu kwenye Ni wewe tu peke yako?
Mimi tu ni mmoja.
Haya, sawa. Una miaka mingapi?
8.
Aha, huyu hapo Munene, mpeleke mbio leo kwenye nipe nikupe.
Brian.
Ryan, na Ryan.
Ryan. Oh, Ryan. Ryan. Leo nataka tupishane maneno ambayo yanaisha na ri. Kama kwa mfano umesikia Bakari amesema mngemlipa mashairi angekuwa tajiri. Maneno yanaisha na ri. Kama tajiri,
Gari.
Siri, Siri,
Daftari.
Ehe, lori,
Maswali.
Ambia dadi anakutupisha mbao. Waziri.
Kamari.
Msumari.
Ehe, kamari.
Dari.
Kuna huyu asoma mashairi hapa yaitwa nani?
Dari.
Jina lake wa mashairi
Dari.
Bakari. Na ni mjeuri. Alitaka kwa askari.
Lakini Bakari ni mzuri.
Haya, asante sana Ryan kwa kushiriki nipe nikupe.
Asante.
Bila shaka wiki ijayo tutampatia mtu mwingine fursa ya kupelekana hapa kwa hapa na Munene Nyaga. Hebu sasa tumpishe Nuhu Zubeir Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Basi umefika ule wakati mimi kukupatia uhondo wa mashairi. Wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo, Magenge huko Nakuru. Pana uhuni na visa ambavyo vimetokea, magenge yanawatesa na wenyeji wanalia. Imetangazwa mikasa ya vita vya kuvizia, yakomesheni magenge yanayoranga Nakuru. Tunaomba usalama uwekwe kwa kila pembe, ituondoke na kama watu kufa kama ng'ombe. Hii kwetu ni hujuma, Nuhu natuma ujumbe, yakomesheni magenge yanayoranga Nakuru. Matiang'i kaange usiku tupate lepe, kawang'ate kama nge yawaishie mapepe, piga kama mburukenge majambazi waogope, yakomesheni magenge yanayoranga Nakuru. Nenda hadi Kisauni ufike tu atugawe, usisahau Likoni Mtongwe kwa Matumbawe, na huko kuna wahuni wenye mapanga na mawe, yakomesheni magenge yanayoranga Nakuru. Ujambazi umezidi, Wakenya wanaumia, wahuni na magaidi sasa wametuzoea. Kimeanza kibaridi na wao wanavamia, yakomesheni magenge yanayoranga Nakuru. Na basi yakomesheni magenge yanayoranga Nakuru.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe Wikendi na Longalonga. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.